Mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la kujadili rasimu ya sera ya maendeleo ya sekta binafsi Tanzania na kusisitiza kuwa wananchi wamechoka kuwa na viongozi walio hodari kuhubiri kwa maneno kuwa watapiga vita rushwa, lakini matendo yao ni tofauti na kauli zao.
Tunataka kiongozi ambaye ana ushupavu wa kusema rushwa basi, na kila Mtanzania aelewe hivyo, na kila Mtanzania aheshimu maneno ya huyo kiongozi. Lakini tusipoangalia vizuri, tutabaki kwenye maneno tu, tutapiga rushwa vita, tutapiga rushwa vita, lakini baada ya muda maneno ni yale yale.
Dr. Mengi pia amesisitiza umuhimu wa elimu na ujuzi kupewa kipaumbele kwa kuwa maendeleo ya nchi yoyote yanatokana na uzingatiaji wa mambo hayo.
Hakuna nchi ambayo watu wake wametajirika bila kuwa na elimu na elimu bora. Kwa hivyo elimu na ujuzi ni muhimu sana sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa bahati mbaya, kwa miaka mingi kwa kweli tukubali kwamba tumevuruga elimu yetu, na hadi hapo tutakapoamka kweli kweli na kushughulikia mambo ya elimu kikamilifu, bado nchi inaendelea kuwa na matatizo.
Mapema mshauri wa TPSF Bwana Bede Limo alisema maoni ya sekta binafsi yana vipaumbele 12, huku mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia maendeleo ya sekta binafsi na uwekezaji Bwana Ezamo Mabonde akisisitiza utayari wa serikali wa kushirikiana na wadau katika kubuni mipango ya maendeleo.
Kwanza ujue kila kitu, alafu kipaumbele cha kwanza kabisa amekisema mwenyekiti ni elimu na ujuzi. Baba wa Taifa alituambia kwamba Tanzania ina matatizo matatu, inapiga vita matatizo matatu: ujinga, maradhi na umaskini. Kwa hivyo ujinga kwanza, na ujinga ni very expensive, ndio pale elimu na stadi za kazi, kumwezesha kila mtu anayetoka kwa Mungu aweze kufanya shughuli halali, ajipatie maisha yake. Ndio uzoefu wa nchi nyingi ndio hiyo, kwamba mkazo wa kwanza uwepo pale.
Niendelee kuwaomba sekta binafsi kuendelea kutoa michango yao ya mawazo ya kisera yenye manufaa kwa pande zote mbili na kuwa tayari kushirikiana katika kupambana na changamoto zilizopo kama alivyotamka mwenyekiti hapa. Swala la rushwa nalo ni tishio linalotuharibia sura, hatulihitaji. Swala la elimu na ujuzi linatunyima nafasi nyingi za ajira, hata jamani za kutoa huduma hotelini lazima tukapate foreigners, hata za kuendesha mashine za kukata majani. Hapana, lazima tukuze ujuzi na elimu yetu ili angalau hata hizo nafasi za kazi tunazozipoteza tuweze kuzitumia.
Kongamano hilo limewakutanisha wadau wa sekta binafsi na serikali na wabia wa maendeleo kwa lengo la kupitia mapendekezo ya sekta binafsi ya rasimu ya sera ya maendeleo ya sekta binafsi Tanzania kabla ya kuiwasilisha serikalini.
Leo tumewaita watu zaidi ya wale wa ndani ya TPSF, watu wachache ambao waliipitia ndani ya TPSF, kuleta watu wengine ili sasa tuijadili kwa kina, tuone kwamba tunaweza tukairekebisha vipi ili sasa tuweze kuiwasilisha serikalini, ili serikalini waitoe sasa au waipitishe iwe kama ni sera kamili ya kusimamia sekta binafsi Tanzania.